Tujifunze juu ya tatizo la ukavu ukeni. Magonjwa ya wanawake, magonjwa yanayokumba akina dada yapo mengi sana, lakini mengi yana suluhisho. Tujifunze pamoja ili tuweze kujua juu ya tatizo hili. Atrophy ni tatizo la ukavu na kusinyaa kwa uke. Wanawake wengi kote duniani wanaumia kutokana na hali inayosababisha kusinyaa na kukauka na kutokea kwa vidonda kwenye kuta za uke inayofahamika kwa lugha ya kitaalamu kama vaginal atrophy. Kati ya asilimia 50 na 90 ya wanawake hupatwa na tatizo hili kulingana na takwimu zilizochukuliwa. Lakini je, ni kwa nini idadi ya wanawake wengi tatizo hili ni wengi? Ni kwa sababu suala linalohusu ngono huwa halizungumziwi. Miaka iliyopita ilidhaniwa kuwa wanawake wachache tu ndio wanaopata tatizo hili, lakini hasa imethibitishwa kuwa wanawake wengi ni waathiriwa na hali hii. Ni ugonjwa wenye kuonyesha dalili. Haya anaelezea Dr. Laura Kamara, mtaalamu wa ukunga, elimu ya ngono na mtaalamu katika ngono na afya ya uzazi. Atrophy ya uke ni ugonjwa ambao una madhara ya kimwili na kisaikolojia yanayompata mwanamke mwenye ugonjwa huu. Bahati nzuri ni kwamba kuna njia za kuutibu na kuzuia. Viwango vya chini vya homoni ya estrogen. Kwa lugha ya kimatibabu, hali hii genitourinary syndrome of menopause, kwa sababu ugonjwa huu hausababishi mabadiliko katika sehemu za siri. Sababu kuu ni kushuka kwa viwango vya estrogen. Kundi hili la homoni zinapatikana katika jinsia zote na ni muhimu kwa afya ya moyo, mifupa na ubongo. Estrogen ni kiungo muhimu katika afya ya uzazi wa mwanamke. Kutokana na ukomo wa hedhi, uzalishaji wa estrogen mwilini itapungua. Lakini sio tu katika kipindi hiki, bali pia huweza ikachangiwa na msongo wa mawazo. Kushuka kwa estrogen ni tatizo linalojitokeza wakati wa kunyonyesha, wakati unapotumia tembe za kuzuia mimba na miongoni mwa magonjwa ambao wana aina fulani ya saratani ya uzazi au uvimbe mwingine ambao matibabu yake yanaathiri kushuka kwa viwango vya estrogen. Jambo hili hushuhudiwa kwa kawaida katika kipindi cha ukomo wa hedhi na hakuna anayeliepuka tatizo hili kutokea. Ni mabadiliko hali halisi ya kimwili yanayojulikana kama biological activities. Dalili zinazopuuzwa sana ni kama zipi? Wataalamu wa magonjwa ya kingono wanafafanua kuwa dalili ambazo zinajitokeza zaidi ni kukauka kwa uke na maumivu wakati wa shughuli za ngono. Wataalamu wanasema kuwa asilimia 90 ya wanawake wenye hali hii ambao hufika hospitalini wakiwa na tatizo hili hutaja maumivu wakati wanapojamiana. Dalili nyingine ambazo hulalamikiwa ni kama vile ukosefu wa vilainishi vya kutosha wakati wa shughuli ya kujamiana, kuwepo kwa muwasho na kutoka kwa damu baada ya kujamiana. Dalili zinazoathiri mfumo wa mkojo ni pamoja na kupata ugumu, maumivu na kushindwa kutoka kwa mkojo wote kwenye kibofu cha mkojo. Kingine ni kwenda haja ndogo mara kwa mara na maambukizi ya mkono yanayojirudia kwa mara kwa mara, kulingana na muungano wa madaktari wa bingwa wa afya ya uzazi kutoka Uhispania. Dalili nyingine ni kuwa na kiwango cha chini cha hamu ya kufanya tendo la ngono. Mtaalamu wetu Dr. Kamara anaelezea kuwa atrophy ya uke huambatana na kukanganyikiwa na wasiwasi, na hii husababisha matatizo miongo mwa wanandoa au wenzi. Wakati wa kujamiana, kunapokuwa na maumivu, mwanamke huwa na wasiwasi kwa kufikiria kuhusu tatizo alilonalo, na ni vigumu kutoka kwenye raha na kuingia katika maumivu, hivyo hata kuwa na amani kabisa. Mtaalamu huyu akakumbuka kuzungumzia swala la ngono ni mada ambayo ni mwiko katika jamii zetu. Wanawake huumia kimya kimya bila kuwaambia wenza wao, na hii inatokea mara nyingi. Njia za kuzuia tatizo hili ni zipi?
Kiwango cha chini cha homoni za estrogen hutokea kwa wanawake wenyewe. Kwa hiyo basi, wataalamu wanashauri miongozo inayoweza kuzuia hali ya atrophy ya uke. Kwanza kabisa, wataalamu wa shirika la SEGO kutoka Hispania wanashauri mabadiliko ya mtindo wa maisha miaka kabla mwanamke hajafikia ukomo wa hedhi ili kuzuia, kuepuka na kuepuka kabisa tatizo hili la atrophy. Unafaa kuwa na uzito wa kawaida wa mwili, fanya mazoezi ya mara kwa mara na ule chakula chenye virutubisho vya kiafya. Kuepuka au unapaswa kuacha kuvuta sigara kwa sababu hili inachangia kwa sehemu nyingine kubwa. Kuongeza usambazaji wa damu katika sehemu zetu za siri kupitia kufanya mazoezi inasaidia kuzuia ugonjwa huu, kwa sababu tunapofanya mazoezi wingi wa damu katika mzunguko wa sehemu mbalimbali za mwili inaongezeka. Swali la kujiuliza ni vipi unaweza kufanikiwa kwa hili? Kwa shughuli za mara kwa mara za kujamiana zaidi huongeza oksijeni na kuboresha uwezo wa kupanuka na vilainishi vya uke kuwepo. Kwenye picha tunaweza tukaona picha ya tende za waridi. Kama mtaalamu wa masuala ya ngono, Dr. Kamara anasisitiza kwamba ni muhimu kufanya mabadiliko ya jinsi unavyofanya tendo la kujamiana, kwa sababu tunajua kwamba zipo staili mbalimbali za kujamiana, hivyo ni muhimu kuzingatia mojawapo kati ya hizo. Swala ambalo ni mwiko kuzungumzwa. Kama tulivyosema kuanzia mwanzo, ni wanawake wachache wanaozungumzia kuhusu ugonjwa huu, ikiwa ndiyo maana tunawapata wagonjwa wachache wanaotembelea kliniki yetu. Matokeo yake, wanawake wengi huumia kimwili na kisaikolojia, ili hali kuna tiba mbalimbali zinazoweza kumsaidia mgonjwa kupata nafuu. Vilainishi vya uke na mafuta maalum kwa ajili ya sehemu za siri yapo kulingana na SEGO. Kuna bidhaa ambazo hazina homoni ambazo zinaweza kukusanya maji na kuyatoa taratibu na ni salama kwa afya. Hatua ya pili inahusisha tiba ya homoni inayotolewa na daktari. Hizi zinaweza kuwa ni estrogen za muundo wa mafuta aina ya krimu au vidonge au pete za uke ambazo huingizwa ndani ya uke na kuachiliwa homoni hizo ziingie moja kwa moja. Pia kuna teknolojia ya tiba ya leza kupaka carbon dioxide, asidi ya hyaluronic acid na radio frequency ili kuamsha collagen na kupanuka kwa uke. Hata hivyo, SEGO ya wataalamu kutoka Hispania linasema kwamba kwa tiba ya leza ya ukuta wa nje ya uke au tiba ya radio frequency, ingawa tafiti nyingi hazijatoa matokeo ya kuridhisha, athari zake za muda mrefu hazijulikani mpaka sasa. Badala yake, inapendekeza njia nyingi za tiba zinazohusisha usaidizi wa elimu ya ngono. Hivyo basi, tuhitimishe kwa kusema kwamba ukomo wa hedhi ni lazima kwa mwanamke. Ndio maana elimu bora ya ngono inaweza kusaidia. Hivyo tuwasaidie dada zetu, tuwasaidie wamama ili tatizo hili lisiwasumbue, bali wapate matibabu pale watakapohitaji. Asante.